Black Eagle Sports Academy ni taasisi ambayo iko hapa Arusha, maeneo ya Ngusero. Ukishafika Ngusero ulizia kwa Olotu utafikishwa, ndio makao makuu yetu yalipo Black Eagle Sports Academy. Lakini pia ndio sehemu ambayo pia watoto wetu wanafanya mazoezi hapa hapa kwa Olotu. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo makao makuu yanapatikana ya Black Eagle Sports Academy. Na kama unaona makombe haya ya Black Eagle, Black Eagle tuna miaka miwili, lakini tuna almost karibu makombe 30. Tuna miaka miwili. Kwa hiyo Black Eagle Sports Academy ni moja ya taasisi ambayo sisi tuko kwa sababu ya kuonyesha ushindani, lakini pia kwa sababu ya kuwakuza vijana. Na kwa msimu huu tumeshiriki mashindano mbalimbali kama unavyoona na vikombe hapa. Kuna kikombe kimoja hichi hapa, nadhani hata ligi kuu sijui kama imesha kutoa kombe kama ile, lakini Black Eagle tumefanikiwa kunasa kikombe kama hichi. Wewe ligi kuu ushaona kombe kama hichi? Hujawahi kuona. Kwa hiyo Black Eagle tunacho. Lakini kuna vikombe vingine ambavyo tumevishika hapa. Vyote hivi ni vya miaka miwili, japo kuna vingine bado viko ndani kabatini. Viko vingi sana. Kwa hiyo Black Eagle msimu huu kuna mashindano ambayo tumeshiriki, hili kombe tumepata Moshi. Kuna tournament ambayo tulikuwa tumeweza kualikwa Moshi. Kwa hiyo Black Eagle Sports Academy ni yote haya makombe unaona yanavyozidi kuongezeka. Nadhani nitakupitisha huko ndani ukaone mambo mazuri kweli kweli kutoka Black Eagle Sports Academy. Lakini pia kwa msimu huu kuna ligi ya mkoa ambayo inafanyika hapa mkoani Arusha na tumetarajia Black Eagle Sports Academy kwenda kushiriki. Sasa unajua siku zote unapokwenda kushiriki tournament lazima uwe na muscles. Tunafahamu mpira watu wanapaswa kuwa na wameinvest. Sasa mimi nataka niombe wadau ambao wananifuatilia, wanatufuatilia na wanatutazama hivi sasa kwamba Black Eagle Sports Academy tunawaomba watu waje tusupport. Tunataka tushiriki ligi ya mkoa hapa mkoani Arusha ambayo inatarajiwa kuanza kwenye mwezi wa 11. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ambao watawiwa kuja kuweza kuwasupport ya vijana, kwa sababu sasa hivi tunalalamika sana kina Samatta wengine tunawatoa wapi? Ndio tunawatoa kwenye academy, kwa sababu sasa hivi kuna kitu kimoja watu wamesema turudi kwenye mpira wa vijana. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho naweza nikasema tumeamua kurudi kwenye vijana. Watu warudi wa invest kwa vijana, kwa sababu na imani huko kwa vijana kuna vitu vizuri sana. Kwa hiyo tunawaomba wadau waweze kutusupport. Tunamuomba mkuu wa mkoa sasa hivi Arusha Amos Makalla, mtu wa michezo, tunamuomba sana aweze kutusupport. Lakini pia tunamuomba mkuu wa wilaya Joseph Modest Mkude, ni mmoja ya mtu ambaye ni wa michezo, pia tunaomba support yake. Lakini pia kuna viongozi wengine ambao wako kwa mkoa wa Arusha, tunaomba waweze kutusupport Black Eagle Sports Academy. Kuna matatizo mengi ambayo tunapitia, changamoto nyingi ambazo tunapitia. Moja ya vitu ambavyo tunavipitia Black Eagle, of course kuna viwanja, tuna struggle sana, tuna kiwanja cha kufanyia mazoezi cha kutosha. Uwanja ambao tuko nao ni 30 kwa 30, kwa hiyo unaona tuna vijana wa kutosha. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo tunapitia Black Eagle Sports Academy. Lakini pia equipment, vifaa, changamoto. Kwa hiyo tunaomba pia waweze kutusaidia wadau mbalimbali. Akitokea mdau akituambia bwana, mimi nitawakodishia uwanja kufanya mazoezi mwaka mzima, tutashukuru kwa sababu hawa vijana ni taifa la kesho kutwa. Lakini pia akitokea mdau akasema mimi nitawaletea mipira 50, mimi nitawaletea koni na vitu vinginevyo, tutashukuru sana. Lakini pia tumuombe afisa michezo wetu wa mkoa wa Arusha Benson Maneno, ni mmoja ya mtu ambaye pia naye amekuwa nyuma sana kwenye michezo kwa mkoa wa Arusha. Pia naye tunamuomba aweze kutusupport, na imani kubwa ataweza kuona hichi ambacho ninachokizungumza. Lakini pia tunaomba na wadau wote ndani ya mkoa wa Arusha. Tunafahamu Arusha kuna makampuni mbalimbali hapo Arusha, na ni makampuni ambayo yanaweza kuja kutusupport. Si hatutaki pesa nyingi. Mtu anaweza akasikia baba anataka milioni 10, milioni 100, milioni 50, hapana. Unaweza ukatusupport milioni 5, ukatusupport milioni 2 yako ikatusaidia kama Black Eagle Sports Academy. Kuna safari ambazo tunakuwa tunaenda kama kabla ya ligi ya mkoa tutaelekea Tarakea, itakuwa ni mwezi huu wa 10 tarehe 11. Tunaenda Tarakea, tumeenda kualikwa huko, tunaenda kuonyesha ushindani, kwa sababu sisi tukienda mahali kokote lazima tukaonyeshe ushindani na vijana akatuonyeshe vile walimu ambao wafundisha kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ni mambo mengi kweli kweli. Nadhani ipo siku tutakuja tutazungumza mambo mengi kuhusiana na Black Eagle Sports Academy, lakini kwa uchache ni hayo, na mimi naomba wadau waweze kutusupport, na kwa mawasiliano zaidi wanaweza kututafuta wakawasiliana na mimi Sport Director Black Eagle ambaye anahakikisha mipango yote ndani ya taasisi ya Black Eagle inakwenda sawa. Mawasiliano yetu ni 06 23 50 12 45, 06 23 50 12 45. Ukitutafuta hapo basi tutaweza kuzungumza. Unataka kutusupport mipira, unataka kutusupport vitu vingine vya michezo, tunashukuru.
Kwa majina naitwa Hussein Juma, mimi ni mchezaji wa Black Eagle under 11, nacheza namba goalkeeper. Ni mafanikio tumetoka kupata makombe. Tumetoka Moshi tukapata kombe moja kwa under 11, tukaenda Babati tukapata makombe Sinoni. Malengo yangu ni kutoka kucheza nchi za nje. Changamoto hapa ni vifaa vya wachezaji, utoro wa wachezaji, waje watusaidie kwenye mambo ya vifaa, jezi.
Kwa majina naitwa Baya Rajab, ni mchezaji wa Black Eagle category under 15. Katika position ninayocheza ni goalkeeper. Kilichonishawishi mimi kuja kujiunga na akademi hii ni ambayo ni academic ambayo ina userious na ambayo inafuatilia vipaji vya vijana. Na kuhusiana na mafanikio, mimi nimekuja wakati wao wameshapitia shida, yani nimekuja nimewakuta hapo katikati, na sasa hivi ndo tumepanda nao kwa pamoja. Cha kwanza ni nipende kushukuru kwa sababu wapo wazazi ambao wanajitoa, na mzazi ambaye ana mwanae anaujua mpira amlete, kwa sababu mpira sasa hivi unalipa na ni ajira kwa watu wengi. Kwa hiyo sisi tunachoomba tu, kama kuna mdau yoyote au mzazi anaweza akatusaidia eneo la kiwanja, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu changamoto kubwa kwa wachezaji wote sasa hivi hapa katika taasisi hii ni eneo la kufanyia mazoezi.
Kwa majina naitwa Hashim Siraji Mdoe, mchezaji wa Black Eagle Sports Academy, category under 15. Kwa wadau tunaomba watusupport, wawalete tu hapa ni mpira kusoma, wawalete. Malengo yangu ni kufika mbali, kuchezea timu kubwa hapa Tanzania, hata nje ya nchi.
Kwa majina naitwa Ernest Samson na umri wa miaka 12, ni mchezaji wa Black Eagle Sports Academy, nacheza fullback na winga kulia namba 7. Kwa toka nilivyoanza kuchezea akademi ya Black Eagle, kuna mafanikio mengi nimeona na kuna mapungufu mengine ambayo tulikuwa nayo, kwa mfano mipira, jezi, vifaa vya mazoezi kama viatu, na pia tulikuwa tunatoka nje ya mkoa tunaenda kwenye mashindano na Mungu anatusaidia tunapata ushindi. Changamoto tulizokuwa tunazipata, kwa mfano uwanja wa mazoezi, japokuwa tulikuwa tunafanya mazoezi ila ilikuwa tunaletewa vitu ambavyo sio sawa, kwa mfano tunafukuzwa, kocha huwa anakabiliana nao, anaongea na wenye uwanja, tunarudi kufanya mazoezi. Na hili kombe hapa mnaloliona tulipata Moshi, ambapo tulikuwa tumeenda Mabogini katika mashindano ya Black Heroes. Tulicheza mechi ya kwanza tulitoka draw, mechi ya pili dhidi ya Black Hero ambayo ndio ilikuwa kama finali tulishinda goli 4-0. Na hapokuwa mahali tulipokuwa tumelazwa, Mungu tu ndo anajua, sababu kuwa kuna mbu wengi kule, magodoro yana kunguni, ila Mungu alitusaidia tukaepukana na zile changamoto tukashinda na kombe tukalipata. Mimi neno langu tu tulikuwa tunaomba watusapoti kwa katika kila jambo, pia watusaidie kutusapoti tunavyoenda huko Kenya Tarakea kucheza katika mashindano, watusaidie pia.
Sisi kama taasisi ya Black Eagle ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya michezo, na pia tuna vijana wengi sana ambao tuko nao hapa kuanzia kwenye ngazi ya watoto mpaka vijana. Na pia kuna changamoto ambazo tuko nazo, lakini sisi kama taasisi tunajaribu kupambana kwa kile ambacho tunaweza kukipata, tunawawezesha vijana. Kimsingi zaidi ni kupata ushirikiano zaidi kutoka kwa wazazi, sababu bila wao pia hatuwezi kufanya jambo lolote. Kiukweli tangia tupo na akademi tumeweza kuifound mpaka hivi sasa mafanikio ni makubwa sana. Sababu nikizungumzia kwenye upande wa kuwatengeneza watoto kwenye ngazi ya football, kuanzia kwenye kudevelop vipaji vyao, kiukweli ni hatua kubwa sana ambayo tumeweza kufikia mpaka hivi sasa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia vinatupa sisi hamasa kuendelea kufanya ni kuona vijana nao wana ile hari ya kufanya kitu na mwitikio wao ni mkubwa sana. Kwa mipango yetu jinsi ilivyo na jinsi ambavyo tuna irani timu, tunategemea kuiona mbali sana kama mipango yetu itaenda vizuri. Changamoto ni kubwa sana ya viwanja, lakini tunapambana ili kuweza kusolve hilo tatizo. Hatukatai changamoto ni kubwa, lakini tunatafuta solution ya kufanya kitu ili tuweze kufanikiwa kwa wakati ambao tupo kwenye kazi hii tunaifanya.